Sema tena.
Rudisha kwenye asili.
Habari tuliyoisoma ni habari ya Ezekieli. Ezekieli aliona maono. Kwenye yale maono alimsikia Mungu anaongea naye, na sio tu kumsikia Mungu, akamchukua katika roho. Akachukuliwa Ezekieli katika roho, akapelekwa kwenye bonde lililojaa mifupa mikavu. Na ukisoma hii Biblia inaonyesha ile mifupa mikavu haikuwa mifupa, ile mifupa mikavu walikuwa ni watu. Ni watu gani? Walikuwa ni Wayahudi wa Israeli. Walikuwa wamepoteza matumaini, hawakuwa kwenye taifa lao, waliishi maisha ambayo sio yao, hawakula wanachotaka, hawakwenda wanapotaka. Walikuwa ni watu ambao wanasukwa huku na huku. Mtu akiwaangalia hawezi kuona kwamba hapa kuna matumaini. Na Mungu haikuwa katikati yao. Hawa watu walikuwa utumwani, wana nchi yao, lakini kwenye nchi wametolewa mateka, wakapelekwa kwenye nchi nyingine. Tunao watu wa aina hii ambao wana ndoto zao, ila hawaziishi hizo ndoto, wanaishi vitu vingine kabisa, wanaishi vitu vinaitwa bora liende. Bwana akamchukua Ezekieli akampeleka juu, akaenda akamshusha kwenye lile bonde. Lile bonde lilikuwa limejaa mifupa mikavu, na ile mifupa walikuwaga ni watu zamani. Kumbe unaweza ukawa unatembea lakini ni mfupa mkavu. Mfupa nini? Miguu yako ni mifupa, mikono yako ni mifupa, uso wako ni mfupa, ndoa yako ni mfupa, biashara unazofanya ni mfupa. Sasa Mungu alipoangalia hawa watu akawaona hawana raha, maisha yao haya. Mimi nataka niwarudishe kwenye hali yao ya kwanza. Kwa hiyo yeye aliona mifupa, lakini ukisoma hilo eneo kule mwisho, lile jeshi liposimama, Mungu anakuja kusema hii mifupa ni taifa la Israeli. Kule mwisho wakati unasoma hicho kipengele utaenda kugundua huko chini anasema hii mifupa ni taifa la Israeli, waambie kwamba mimi nitawarudisha katika hali yao ya kwanza.
Amen.
Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna sasa ya wale watu kurudishiwa asili, Mungu aliweka vitu kama vinne. Kumbe kufufuliwa au kurudishiwa uhai ni mchakato wa kiimani. Kwa hiyo cha kwanza katika kurudishiwa uhai alieleza ni tetemeko la nini? La nchi. Kazi ya tetemeko la nchi ilikuwa ni kutikisa ile ardhi iliyowabeba watu, kwa sababu ardhi inayo majibu ya watu. Ardhi inaweza ikamkataa mtu. Ndio maana kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema sikia ewe nchi. Yaani nchi inaambiwa, sikia ewe nchi, mtu huyu hatafanikiwa kabisa duniani na wala hatakuwa na mtoto. Nchi, andika maneno haya. Kwa hiyo nchi ndio inaambiwa iandike. Kwa hiyo nchi inaweza ikaandika mambo ya mtu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Biblia, Mungu anasema nchi imelaaniwa, haitakupa mazao, na kila utakapokwenda nchi itakukataa, utakuwa ni mtu ambaye hauna kikao duniani. Kumbe nchi inaweza ikapewa maneno yako, halafu popote utakapoenda, hata uende Marekani, maadamu kuna ardhi utoboi, maana hiyo ardhi ilishapewa. Sasa nini unakuwa unawekewa alama? Kaini aliwekewa alama. Kumbe kuna watu wanatembea ila wana alama ya kukataliwa, walishakufa, mikono imekufa, uso umekufa, miguu imekufa.
Sasa amekuwa mifupa mikavu. Kwa hiyo huyo huyo ni mtu kabisa anatembea, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni mfupa mkavu. Sasa tunafanyaje? Ni lazima hatua za kinabii zifanyike, za kutabiri. Lazima patikane mtu atakayelisema neno la Mungu ambalo litabadilisha maisha. Maana wanaowaua watu ni watu, na wanaowainua watu kimaisha ni watu. Hauhitaji malaika ili uweze kuinuka, hauhitaji malaika ili uweze kurudishiwa na kufufuka. Unamhitaji binadamu mwenye neno la Bwana, na bahati nzuri binadamu mwenye neno la Bwana amesimama mbele yako sasa, naye yuko tayari kwa ajili ya kutabiri.
Amen.
Haleluya! Yuko tayari kwa ajili ya kutabiri. Mimi nilichopenda pale, Mungu ameona taifa hili ni kavu kama mifupa, lakini akatafuta mtu akasema, ewe mwanadamu, hiyo mifupa umeiona? Akasema yeye, nimeiona. Toa unabii juu ya hiyo mifupa. Akamwekea na maneno ya kusema, iambie. Kwanza akamuuliza, hii mifupa mikavu inaweza kuishi? Yule binadamu akasema, mimi sijui, ila wewe Bwana unajua. Kwa nini alisema hajui? Kwa sababu akili yake ilifikia mwisho. Hivi hajawahi ona kwamba mifupa ya kiwango kile imerudishiwa uhai kaishi tena kama watu. Kwa hiyo jibu rahisi ni kwamba Mungu, mimi sijui, ila wewe unafanyaje? Unajua. Sasa alipomrudishia Mungu hayo majibu, Mungu mwenyewe akasema, sasa kazi yako sio ni moja. Kazi yako sio kujua kama inaweza kuishi au haitaweza kuishi. Wewe toa unabii. Tunayo miezi 12 kwa mwaka. Tunazo wiki 4 kila mwezi. Na tunazo siku 30 kwa kila mwezi. Na tunazo siku 7 kwa kila wiki. Sasa hizo ni siku za kinabii. Sasa manake kila Jumapili tunaenda mbele za Bwana. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, nabii anakutabiria na kugeuza kutoka kwenye mifupa ili uweze kuishi maisha yako. Anasema toa unabii juu ya mifupa hii. Toa unabii. Kumbe hakuna la kumshinda Bwana. Kumbe kwa Mungu yote yanafanya nini? Ni jambo gani ambalo unaliona kwako kwa kweli ni kama ile mifupa iliyokuwa bondeni kule? Ukijaribu kugonga gonga, mafanikio yako yanalia kelele kelele kelele, yaani ni kama mfupa mkavu. Ukijaribu kuipiga piga afya yako ni kama mfupa mkavu, inalia kelele. Nimemwona Enoch. Enoch, vipi bwana? Mimi niliambiwa habari zako. Enoch kavimba, kavimba huku, kavimba. Unaendeleaje mwanangu? Ulishapona? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Upako ulikufikia? Kila kitu kikaenda sawa. Jamani, mpigieni Yesu Kristo makofi. Ninakumbuka nilipigiwa simu usiku saa 5 usiku wa kuamkia leo. Akapiga kifle. Niko naendelea na maombi, sikupokea ile simu. Baadaye akapiga kwa mama. Walikuwa wanakula, yuko kwa babu yake wanakula. Wakati wanakula akapaliwa yule babu, akapaliwa, kidude kikakaa kwenye njia ya hewa, akaanza kukohoa, kakooa sana. Baadaye akamwambia ngoja nikuombee. Akamwombea, ngoma iko pale pale. Ana mchungaji wangu ni hatari, ngoja nimpigie yeye.
Kata rufaa.
Akakata rufaa. Kukata rufaa sio dhambi, ni jambo jema kabisa. Akakata rufaa. Alipopiga kwangu, nikaona simu ya kwanza, ya pili, nikasema huyu anataka kufanya nini? Lakini kwa nini apige saa 5 hii? Sikupokea. Akapiga kwa mama mchungaji, akamwambia hiyo shida. Mama akaomba, alivyoomba, baadaye baba yuko wapi? Akamwambia huyo yuko kanisani. Sasa Alikuwa anatapika. Walikuwa wanakula mezani kuanzia saa 3 hivi. Kwa hiyo anakohoa mpaka ile kutapika na kuishiwa pumzi. Anasema pumzi kama inakata. Sasa akawa amenipigia. Kwanza nikaifuata ile simu ndani ya moyo wangu, nikajiuliza, huyu amerudi tena ya tatu sasa. Sema ngoja nimsikilize. Kwa hiyo nikamwandikia message. Piga, akapiga. Nilipopiga ikawa nimemsikia sema zinakata. Nikamwambia hiyo kazi ndogo. Nikamwombea. Baada ya kumwombea nikamwelekeza upako wa kutumia. Alipotumia ule upako, anasema ndani ya dakika 2 kile kitu kilichokuwa kimekaa kwenye njia ya hewa kikaondoka. Halafu yule mzee akasema, huyu mchungaji yuko wapi? Nataka niende huko. Sasa amenitumia message ananiambia, baba, kwanza ananiambia Yesu wako ni noma, Yesu wako ni hatari. Nikamwambia ndio, Yesu wetu ni balaa. Na anasema amenitumia message anasema nataka nimlete huyu babu yangu. Mwambie usiache kumleta, mlete hata kama ni leo au Jumapili, ongea naye. Kwa hiyo Yesu wetu yuko hai. Yesu wetu yuko hai. Alifufuka katika wafu, yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo turudi kwenye mifupa mikavu. Kurudishiwa uhai. Usikate tamaa. Mwaka huu sio mwaka wa kukata tamaa. Mwaka huu ni mwaka wa kwanza ninavyofundisha hivi, nataka kwanza akili yako tuifanye nini? Tuliniu. Jione ndoa ni paradiso, tunakufanya upya kwenye akili katika jina la Yesu. Huu ni mwaka wa wewe kuwa mpya. Huu ni mwaka wa wewe kufufuka. Kama kuna mahali ulizikwa kiasi kwamba unaona uharibifu kila unapotembea, unaona uharibifu kwenye maisha yako, unaona uharibifu kwenye biashara, unaona uharibifu kwenye kazi, unaona uharibifu kwenye uzao, unaona uharibifu kwenye ndoa, huo uharibifu umeondolewa na Bwana. Baada tu ya lile neno kuja kwenye kinywa cha nabii, nabii akapewa kutamka na kuiambia mifupa mikavu. Wakati huu ninaongea, tayari kuna mifupa mikavu inatikiswa, kuna tetemeko la nchi linakuja mahali. Uinuke uende kwenye baraka zako kwa jina la Yesu. Kila mfupa mkavu unaletewa nyama. Kila mfupa mkavu utainuka liwe jeshi. Mikono yako itakuwa jeshi la kuleta fedha. Miguu yako itakuwa jeshi la kuleta fedha. Uso wako utakuwa jeshi la kuleta fedha. Jina lako lenyewe litakuwa ni jeshi la kuleta baraka kwenye maisha yako. Utakuwa umezungukwa na jeshi kubwa. Amen. Unajua wakati mwingine unapambana sana kupata ule mlo wa siku moja. Kumbe yani unahitaji uwezeshwe na miguu, uwezeshwe na mikono, uwezeshwe na uso, uwezeshwe na jina lako. Umezungukwa na mashahidi watano ambao wanapaswa kukuletea heshima, lakini unaweza ukajikuta kwamba ni shahidi mmoja tu anayekulisha. Ndio maana kipato hakieleweki, kwa sababu anayekulisha ni shahidi mmoja tu kamdomo. Miguu yaani unatembea, unaweza ukatembea nenda rudi, hakuna kitu. Yaani akitokeza tu uso wake unasema hey, amekuja, watu wanafurahi. Lakini kuna mwingine akitokeza hivi, na ameletwa nini huku? Jamani, wapo hapo. Hey, yanatokea hapo. Ndio ile sasa. Kuna mwingine mdomo, yaani mdomo wake yeye, mdomo wake ushabarikiwa. Akisimama mahali akaanza kusema, jamani, nauza vitumbua, leta niletee na mimi huku.
5, wengine 10. Kuna mwingine mdomo ulishaibiwa. Ukitangaza ni kama unawatukana watu au witi wala kutafuti. Kuna wengine mikono. Si niliwaambia juzi, mimi nimeenda kule Kishinda kule, nikasimama mahali nikanunua maembe kule, nikashika maembe, nimeenda hivi nakuja kule, wananishukuru, wananiambia asante. Nini? Yaani uliponunua tu hayo maembe tayari watu waliyagombania yakaisha. Nikamwambia hiyo ndio baraka mimi Mungu aliyonipa. Yaani hiyo mimi nimeshaona hata huku. Yaani nikipita mahali nikaanza kununua kitu, nikanunua kitu, huyo atauza sana siku hiyo.
Wanakuja
Mikono yangu imebarikiwa. Na wewe Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Nasema ubarikiwe kwa jina la Yesu. Watu wakutafute. Wakikuta pale umefunga mpaka wanakupigia simu, hivi uko wapi? Wanakupigia simu wakati kuna mtu mwingine ana bidhaa hiyo hiyo anauza pale pembeni, ila wanakutafuta wewe.
Mm.
Amen.
Amen.
Wengine miguu. Sasa hivi vyote vinaweza vikatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho vikawa mifupa. Kuna watu ukiwapa kufuatilia jambo, hilo jambo linafanikiwa. Fuatilia kitu fulani, yaani akianza kufuatilia anakuletea majibu mema, majibu mema. Lakini kuna mwingine ukimpa kufuatilia anakuletea mambo ya kukatisha tamaa. Nimeshindwa, wamenitukana, hawakuniruhusu kuingia. Maana yake yaani yeye akipita pale wanamuona na wewe ninamtafuta sijui na nani, hayupo, hata kama hayupo. Kwa hiyo nije na nije lini? Wala hatujui atarudi lini. Wewe nenda, utakuja siku nyingine. Yaani hata yale majibu tu ya kumpa majibu mazuri, maana akimwangalia kwenye ulimwengu wa roho anaona huo mfupa mkavu kutoka wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Tukaweke.
Sasa anachokifanya Mungu sasa, anamuinua mtu. Anamuinua nani?
Mtu.
Anamuinua mtu. Na huyo mtu awe na maneno ya Mungu ambayo atazungumzia maisha ya watu wengine. Kumbe mtu anaweza akatembea, lakini yule yule mtu ni mfupa. Sasa yule mfupa anapaswa arudishiwe uhai wake, arudishiwe asili yake ambayo imeibiwa na wachawi. Kumbe wachawi na majini na mashetani wanaweza wakamuibia mtu maisha yake.
Kweli.
Sasa sikia, kuna watu ni wabishi. Kwa hayo mafundisho ninayofundisha haya, kuna watu ni wasema mtu akishakuokoka ameshakuwa kiumbe kipya. Umekuwa kiumbe kipya. Yaani unaweza kuwa umeokoka lakini umeibiwa uso, umeibiwa mikono na kuokoka umeokoka. Kwa sababu kuokoka ni jambo moja, lakini kufunguliwa na kuwa mwana ni jambo jingine. Hawa ni Wayahudi lakini walikuwa mifupa. Sembuse wewe msukumo wa Magurukeni. Ni Wayahudi wanaitwa ni wana wa Ibrahimu aliyekuwa amebarikiwa, lakini walifika mahali wakawa nini? Mifupa mikavu, hawavutii, hawana A wala B. Mpaka akaruhusiwa nabii kuwatabiria tena. Walishabarikiwa, lakini Mungu akaruhusu nabii aseme jambo juu ya hao watu ambao wamekuwa mifupa. Kitabu cha Ezekiel sura ile ya 16. Ezekiel 16. Kuna mtu hapo anaitwa Israeli, ni mke wa Mungu. Sasa wakati nafundisha mambo ya urembo, Ezekieli 16 huwa tunafundisha pale wanaosema kwamba eti ukiwa umeokoka mtumishi wa Mungu hupaswi kupendeza. Hupaswi kupendeza. Ukipendeza Ni mashetani. Sasa Mungu anazungumza kwenye sura ya kitabu cha Ezekieli, anamuelezea mke wake alivyomkuta jalalani anaokota makopo, alafu Mungu akamchukua yule mwanamke ambaye alikuwa yuko katika hali mbaya. Mungu alipomchukua akaenda akamuosha kwa maji, akampaka mafuta. Halafu Mungu anaelezea habari za mke wake. Baada ya kumpaka mafuta, akatafuta mavazi mazuri, chakula kizuri, akampa akala, akampiga mavazi mazuri. Mungu anaelezea sifa ya vile viatu vya yule mwanamke alivyovalishwa kipindi kile. Anasema ni viatu vya ngozi ya pomboo akavalishwa. Lakini baada ya kupigwa ile ngozi akapewa nguo za kudalizi akavaa. Alivalishwa pisi tatu. Halafu huku kichwani nywele zake zikakua, zikanepa, zikaja mpaka mabegani. Kuna watu kwenye mitandao huko wanafundisha, wanasema ukiwa na nywele ndefu ni mashetani. Sasa Mungu anatuambia mke wake anavyompamba. Sasa kama Mungu anapamba mke wake, mimi nisimpambe mke wangu kwani? Hello. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alipopambwa kala vizuri yule mwanamke, matiti yake yakainuka.
Kavaa brezia.
Mwanamke aliyekonda matiti yake huwa yanalala.
Hata amepamba kwa brezia.
Ndala.
Wewe si unaona ulivyonenepa.
Amepamba kwa brezia.
Wewe uone ulivyonenepa.
Hata kama umenenepa kanalala.
Piga kelele, sema amen. Ndio.
Hmm? Aliabusa.
Unajua kuna watu wanafundisha kule mitandaoni, sio walisomea wapi Biblia hizi?
Pokeo. Napokeo.
Mwanamke huwa anapambwa. Hasa mwanamke aliyeolewa lazima apendeze.
Mm.
Na hata kama hujaolewa unakuwa manyampani manyampani, utaolewa na nani?
Tena ambaye hajaolewa anapendeza sana.
Kuna wengine alipojiona ameolewa ndio akajiachaniza sasa.
Ambaye hajaolewa. Si nimeshapata.
Umepata? Shauri yako.
Shapata.
Shauri yako.
Ah, unaweza kukirimu.
Eh, eh.
Unajipamba ili upate.
Anajifanya yuko busy eti kwa sababu ameolewa yuko busy. Viatu miguu magerere kwenye miguu.
Kelelezi.
Yaani hajui hata kuoga miguu.
Manani ya enchacha.
Msasa.
Amaga.
Ya maga enchacha.
Viatu hajui hata kusugua miguu yake vilishapasuka.
Eh.
Akikamata neti hivi mpaka neti inalia kelele.
Oh, baba.
Hapo inaumiza.
Ni kwanza.
Unaumia, unaumia
Hapa anajifanya ananena kwa lugha kuona basha. Kuona basha.
kwa kweli.
Unanenaje kwa lugha miguu yako iko hivyo?
Anaye roho milango yote.
Roho Mtakatifu
Pendeza. Pendeza. Sugua hiyo miguu. Magaga yatoke. Nenda kwa wale wanaokusugua miguu pale kama mawe yanakuumiza.
Kuna tublashi.
Wako pale watu pale.
Ah, ile nani?
unatekenya.
Ile ya special kabisa vipo.
Fika pale, toa hela yako, ambie sugua hiyo miguu mpaka ikae
Vinaweka msasa.
Sasa kama
sawa sawa, ili neti zangu zisalimike.
mm.
Kaa vizuri. Nunua yale marashi, manukato yale mazuri.
Haya hapo.
Puliza.
Mm.
Ukimpita mtu anasikia harufu fulani safi.
Mm.
Sio unapita vikwapa tu vinasumbua watu barabarani.
Kama unanukiaje? Unasikia? Perfume. Sio mpaka wanawake.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Hata
Bibi harusi anapambwa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema nikauona ule Yerusalemu Ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa
hata mwanaume.
Kwa ajili ndio.
mmewe. Hiyo ni Biblia. Kumbe bibi harusi huwa anapambwa kwa ajili ya mume wake. Oh, kupambwa ni dhambi. Dhambi. Wewe utashangaa sasa siku ile Yesu anakuja kulichukua kanisa lake. Anasema ule mji Yerusalemu unapambwa kama bibi harusi. Sasa wewe haupambwi, ni nani? Ni nani? Bwana harusi au? Maana tabia ya bibi harusi ni kupambwa.
Amen.
Ni kupendeza. Bibi harusi ni kupendeza.
Ndio.
Ndio.
Kweli.
Kweli.
Pendeze.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumza habari ya ufufuo na urejesho, maana yake ni kurejeshewa ile asili yako. Na maeneo mengi sasa, hicho kitabu cha Ezekiel kimefika? Nani amefika? Ezekiel.
Ngapi?
Nimeambiwa na watu wanaanza kuniambia baba, tunakufuatilia kwenye YouTube, tunafuatilia. Sasa nimefurahi sana kumuona kijana amefika. Kwa hiyo watu wanafuatilia, ndio maana natamani haya maombi ya siku 21 kila siku watu wapate vitu pale juu.
Amina.
Tugawie sasa namba
Na kuna watu hawaendi kusimama madhabahuni mpaka wamenisikiliza mimi nafundisha, wapate na wenyewe wa download vitu material, wapate cha kusema.
tugawie sasa.
Pate nondo.
Mimi nasikia.
Umefika?
Ndio.
Soma.
Ngapi? 16 ngapi? Mstari wa ngapi?
Anzia mstari wa kwanza.
Ninasema neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uijulishe Yerusalemu machukizo ya
Mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake.
useme, Bwana Mungu awaambia Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako ukutoka katika nchi ya Mkanaani.
Ulitoka katika nchi ya Mkanaani.
Mwamori alikuwa baba yako, mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa
Kitovu chako hakikukatwa.
wala ukuoshwa kwa maji safi, ukutiwa chumvi hata kidogo,
Huyo ni mke wa Mungu, anaitwa Yerusalemu. Endelea.
wala ukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lilihurumiwa ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kuhurumia.
Lililokuhurumia.
Lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukuliwa katika siku ile uliyozaliwa.
Nafsi yako ilichukiwa.
Nafsi yako ilichukiwa katika wakati ulipozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukiang'ang'aa
Ukigaagaa katika damu yako.
katika damu yako. Nalikwambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Uwe hai.
Naam, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Uwe hai.
Nalikufanya kuwa maelfu elfu
Sawa?
kama mimea ya mashambani, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa mzuri mno, matiti yako yakaumbwa.
Aha, sasa tulie. Huyu wakati anagaagaa kwenye damu yake, wala matiti hayakuwepo. Hoi. Mtu ambaye hashibi unafikiri haya matiti hamna kitu. Ndala.
Upo
Maana yake hashibi. Lakini alipokaa na Mungu sasa, yaani Mungu anaelezea sasa habari, Mungu anaelezea habari za huyo mwanamke alivyokwenda kufanikiwa na kustawi. Anasemaje? Mstari unaofuata.
Endelea bado nywele.
sema baba. Karibu nawe nalitazama tazama ukaribu wako. Alisema, anasema mstari wa 8,
Mstari wa ngapi?
Ah, bado umevuka uanze hapa, umeishia matiti yako yakaumbwa nywele zako.
mstari wa 7, nalikufanya uwe elfu elfu kama mimea ya mashamba, Ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno, matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, nywele zako
Nini?
Nywele.
Zikafanyaje?
zikaota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo.
Una
Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa katika wakati wa upendo. Nalitandika upindo wa vazi langu juu yako, nalikufunika uchi wako. Naam,
Mstari wa ngapi?
wanane.
Mstari wa 8.
Haya, acha niendelee mimi hapa. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa ni wakati wa upendo, nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako, naam nalikuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu.
Amen.
Mungu akafanya agano na nani?
Naam.
Na Yerusalemu, akawa mke wake. Kumbuka kule huyu mwanamke tayari nywele zilifanyaje?
Ndio.
Ziliota. Unajua fahari ya mwanamke kwa mume wake ni nywele.
Sana.
Halo?
Amen.
Walokole wanapenda kukata nywele.
Ni maisha.
Unajifanya wa kiroho.
Ni maisha.
Maisha magumu wetu.
Acha
Ni maisha yetu.
Lakini matunzo.
Mnabana matumizi.
ni maisha. Ni maisha.
Matunzo.
Sio ulokole.
Watu wako busy na kazi.
Mnabana matumizi. Mwaka huu sasa Bwana akufufue mikono na miguu ili upate pesa. Nywele zako uziachilie ziongezeke sana kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu amekamata maeneo mawili hapa. Cha kwanza ameongelea matiti yakaota. Cha pili amekuja kwenye nywele. Watu wanaotengeneza biashara ya saluni wanafanya biashara sana, kwa sababu kwenye nywele au kwenye kichwa kuna heshima fulani kwa mwanamke.
Sana.
Mstari wa ngapi?
Mstari wa 9.
Wa 9. Kisha
Osha.
mstari wa 9.
Ndio.
Kisha nikakuosha kwa maji, naam, nikakuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya taraza. Nguo ya nini?
Taraza.
Nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri. Unaona mavazi aina tatu hapo. La kwanza ni vazi gani? Anasema nikakufunika kwa nguo ya taraza. Hiyo ni ya kwanza hiyo. Nguo iliyodariziwa. Hiyo ndio ya kwanza hiyo. Ya pili akampa viatu vya ngozi ya pomboo. Mwanamke anapigwa viatu vya ngozi ya pomboo, sio kuona pale yebo yebo tu, ile nyingine inabadilisha na rangi, nyingine nyeusi, nyingine hivi. Hapo inamaanisha ni matatizo. Huyu mwanamke amekutana na mwanaume mwenye noti, anaitwa Mungu. Kapochi kapo. Sasa alafu baada ya kumnunulia hizo nguo ya taraza, ngozi ya pomboo, alafu akanunua nini? Akampaka, akamuosha kabisa madamu zake zote, alafu akampaka nini? Mafuta. Baada ya kumpaka mafuta, alafu akamfunika kwa nguo ya kitani safi kiunoni mwake, alafu akamfunika tena kwa nguo nyingine inaitwa nguo ya hariri. Hey, huyo mwanamke aliyekuwa anagaagaa kwenye jalala yuko hali mbaya mahututi. Angalia mwanaume anavyompiga nguo hapo, pigwa nguo safi, nguo za gharama.
Uturuki.
Hivi kuna na mimi nafundisha somo la mafanikio, mtu mmoja nguo za Uturuki, mtu mmoja akatoa, unafundisha utajiri, hayo sio masomo yetu. Hivi Hivi utamnunulia mtu nguo za taraza na hariri na nguo za pombo kama huna hela?
Sawa.
Eh? Si lazima kapochi kawe kamekaa vizuri. Sasa ndio tunawafundisha watu namna gani wanaweza kufanikiwa katika madhabahu ili kanisa liishi maisha yenye heri, kwa sababu kanisa ni sura ya Wayahudi. Wayahudi sio taifa maskini, Wayahudi ni taifa tajiri. Kwa hiyo kanisa lazima liakisi au lionyeshe ile sura ya baraka ya Ibrahimu. Ndio.
Kweli.
Kwa hiyo mafundisho ya mafanikio yanapaswa yafundishwe kwenye makanisa yetu, kwa sababu baada ya mtu kumpokea Yesu anapaswa apumzike, kwa sababu Yesu ni pumziko, Yesu ni Sabato. Maana yake kama Yesu ni Sabato, ni lazima unapokuwa umempokea Yesu akiingia ndani yako upumzike. Anakupumzisha nini? Anakupumzisha na magonjwa, anakupumzisha na madeni, anakupumzisha na mikopo ambayo ni kausha damu, anakupumzisha, anakupumzisha. Ulikuwa unakopa, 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 sasa unaacha kukopa, unaanza kukopesha, ni wa kukopesha, ni wa kukopesha. Hivi anayekopesha ni maskini au ni tajiri? Biblia inasema hautakuwa mkia, utakuwa nini?
Kichwa.
Kichwa. Maana yake utakuwa tajiri.
Hautakopa, utakopa.
Hautakopa wewe, maana yake utafanya nini? Utakopesha wewe. Anayekopesha ni maskini. Sasa wewe unaponitumia message unasema nafundisha masomo ya utajiri, sio masomo ya waliookoka. Wewe unataka tufundishe waliookoka, wewe una maisha gani?
Lazaro.
Lazaro. Lazaro style.
Lazaro style.
Lazaro style.
Abramovich style.
Eh?
Kina Lazaro.
Eh. Anataka kufilisika.
Abramovich style.
Unajua kwa nini anasema anataka kufilisika? Kwa sababu mafundisho mengi ya walokole yalikuwa yanakazia watu kwenda mbinguni tu, wala sio kumiliki hapa duniani. Yaani mafundisho yao mengi yamefundisha hivyo, na hayo mafundisho ya kwenda mbinguni ndio yaliyowafanya hata lile kanisa ya Yerusalemu likawa maskini, kwa sababu waliwafundisha mpaka wakauza vitu vyao, wakauza nini, wakavileta hapa vikaanza kuliwa kwenye miguu ya mitume, wakala mpaka vikaisha.
Kanisani. Amen.
Aliyeuza kiwanja kauza nini, leteni hapa, wakaleta, wakala wakavifuta vyote, wanasubiri kwenda wapi?
Na nani? Mbinguni.
Petro mwana naye alikuwa anamtumia.
Sio Petro.
Message juzi akasema, ulifundisha kwamba kwenda mbinguni ni rahisi sana, kama yule mwizi ambaye alienda mbinguni baada tu ya kuwa amefumaniwa pale kwenye wizi, pale pale msalabani akaenda mbinguni. Akasema unajua hiyo ni neema. Nikamwambia unajua hiyo ni neema, haitawapata wote. Sikiliza, iko hivi, kwenda mbinguni ni rahisi sana, ila maisha ya kuishi maisha sasa ya kwenda mbinguni, hiyo ndio kazi. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu, tayari umeenda mbinguni.
Tayari.
Tayari. Ndivyo. Haihitaji shughuli. Ila sasa kuishi sasa maisha ya kwenda mbinguni, maana yake inabidi uwe na kodi ya nyumba, inabidi uwe na nauli ya kwenda mjini, inabidi watoto waende shule, inabidi upendeze, uwe na kacheni kanako ng'ang'aa. Uende saluni usuke kidogo, angalau nywele zikae vizuri. Unapata wapi hela? Sasa ndio maana sasa Yesu akasema hivi, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yaani pumziko la Yesu sio kutupeleka mbinguni. Pumziko la Yesu pamoja na kutupeleka mbinguni, pumziko la Yesu ni kutupa raha, kutupumzisha na magonjwa, kutupumzisha. Hivi niliwaeleza habari za yule mtoto aliyekuwa yeye alipewa ufadhili Na serikali, asomeshwe na serikali, kwa sababu alikuwa ni mtoto genius, akili yake iko sawa. Alipokuwa ameenda kuanza shule, akawa akiangalia ubaoni anaanza kulia machozi, mara anaanguka, shule ikamshinda, kila kitu kikafeli. Wamemleta kuja kumwombea hapa. Kazi ya Yesu ni kuyaondoa hayo mamizigo ya kishetani ambayo yanamzuia mtoto kusoma, ili yule mtoto arudi kwa nyota yake ing'ae vile vile. Akienda darasani asome vizuri, akienda kwenye biashara afanye biashara vizuri, ile roho ya usahaulifu iondoke. Hivi huyo mtoto anayesoma sayansi vizuri na serikali wakamsomesha akapata kazi, maana anayekusomesha lazima hata na kazi wanakutafutia. Huyo utamhesabu ni maskini. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kutunyang'anya utajiri wetu, maana utajiri wetu umefichwa katika maarifa. Unapozuiliwa kwenda shule, maana yake umezuiliwa wewe kufanikiwa. Wala Mungu sio mwana bwanangu, yeye anaweza kufungua mlango hata pasipo na milango. Hata kama hukusoma ila ukamkimbilia Yesu Kristo, yeye anairudisha ile bahati yako, kwa sababu bahati na wakati huwa vinawapata wote. Anayesoma atapata wakati na atapata bahati, ambaye hakusoma atapata bahati na atapata wakati. Hoja ya msingi ni kwamba unatumiaje wakati wako na bahati yako unapoipata. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwanamke, Biblia inasema mstari wa 11, nikakupamba kwa mapambo pia. Mwanamke huyo ni mke wa Mungu, akapambwa kwa nini? Akapambwa kwa nini? Kwa mapambo. Akapambwa kwa nini? Sasa wewe unasema mapambo ni dhambi. Instagram, tuzungumze tu taratibu. Haya mafundisho yameenea duniani sasa kwenye mitandao kwamba mapambo ni dhambi. Mungu anaeleza akapamba mke wake kwa mapambo. Kwani mimi nasoma kitabu gani? Si mimi hapa nasoma Biblia. Kuna mtu mmoja akaniambia, mchungaji, naomba ufundishe kanisani watu wasijipambe kwa sababu kujipamba ni dhambi. Sasa Mungu, huyu ni Mungu, akampamba mke wake kwa mapambo pia. Sasa hebu tusikilize mapambo aliyopamba. Mikononi mwako na mkufu shingoni mwako.